Mimi naitwa Jennifer Nyambura. Mimi nimekaa hapa, nilipewa hapa na Moi yule marehemu. Sasa mimi nalia nijengewe, hakuna mtu ananisikia. Niliwasiwa watoto wawili, ni msichana yangu. Sasa hiyo mtoto moja akiwa na miaka 30 alijinyonga juu ya maji. Hata huyo mwingine wa form 4 ana ndugu yake anasidwa na vile atafanya. Na hii maji mimi nalia sana sana juu yake, nijengewe, na ninakosa mtu ya kunijengea. Ona miguu vile iko, si unaona? Nakuliwa sana miguu. Mimi nimejaribu wakubwa yote na mimi sijaona mtu hata moja, na KTN walikuwa hapa na ndio walisika, walienda mpaka mahali huyu mtoto alipelekwa. Na sasa mimi sijaona masaidizi yao. Huyu ndugu yake mimi nasomesa na shida sana. Kutoka mtoto huyu alikufa, hata mimi roho yangu ilikatika, sababu niliwasiwa akiwa na miezi 3 na nikalea mpaka miaka 30. Ni kwa hivyo mimi niko na shida sana.
Ikiwa miaka 2 iliyopita alipatwa na mkasa ambapo kijana wake aliweza kucommit suicide, na ililetwa na sababu mvua yote ikinyesha, watoto walipata kupata shida nyingi sana. So wakati mtoto alitoka shule jioni na akaangalia hali ya maisha yake, ilimsumbua sana. Alitoa tu nguo za shule akaweza kujitia kitanzi. So mimi kama community health volunteer ningeomba wahisani wowote ama watu wote wanaweza msaidia wamsaidie, kwa maana hali yake hata ya kiafya inazorota, mazingira yake ni machafu. So naomba kama community tukipata msaada wowote nitashukuru.